Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Nianze kwa kusema kwamba Watanzania ni binadamu sawa na binadamu wengine wote mahali popote pale duniani. Wako sawa na Waingereza, wako sawa na Wakenya, wako sawa na Wamalawi, wako sawa na tuko sawa. Na tuko sawa kwenye hili. Hakuna jamii ambayo ni jamii ya werevu watupu, na hakuna jamii ambayo ni jamii ya wapumbavu watupu kuendana na mada yenu. Hakuna jamii ya wajinga watupu, na hakuna jamii ya watu wenye akili wote, na hakuna jamii yenye majasiri watupu, na hakuna jamii yenye waoga wote. Tuna jamii ya kibinadamu yenye mchanganyiko wa wote hao nilio wasema. Kwa hiyo nafikiri ni zoezi lisilokuwa na manufaa sana kujiuliza swali, je, sisi ni wapumbavu au ni wajinga? I think it is an exercise in futility, kwa sababu ndani yetu kuna watu wapumbavu na kuna watu wenye akili, kuna watu majasiri, kuna watu waoga, kuna watu wakali, kuna watu wapole, kuna warefu, kuna wafupi. Tumechanganyika kila namna. Kwa hiyo we are kusema kwamba sisi ni watu wapumbavu tu, I think that is ni maswali zaidi ya debate ya shule miaka ile nilipokuwa nasoma kuliko mimi. Wawe wepesi wa kupinga ukandamizaji na wengine wawe slow katika kupinga ukandamizaji. Ni kitu gani ambacho kimewafanya Wakenya wawe hawa ambao tulikuwa tunawashangilia wiki zote hizi mbili zilizopita or more, na sisi tuwe watu ambao tunatukanwa hadharani na mawaziri wetu na viongozi wetu kama tunavyotukana? What is it that makes people what they are? Nafikiri hapo tukiangalia hilo pengine tutakuwa na mjadala mzuri zaidi. Wakenya wanatucheka na ni sahihi kabisa watucheke, kwa sababu hatuko kwenye level moja nao kabisa. Lakini tusisahau kwamba hawa Wakenya wa sasa sio Wakenya wa miaka 40 iliyopita au wa miaka 50 iliyopita au wa miaka 60 iliyopita. Kuna kipindi mambo yaliyokuwa yanafanywa Kenya dhidi ya wananchi wa Kenya yaliyokuwa yanafanywa na Mzee Jomo Kenyatta na serikali yake na baadaye Moi na serikali yake yalikuwa ni mambo ambayo ukiwaangalia Wakenya walivyo leo unaweza ukafikiria hivi imekuwaje? And it is always a good thing kujiuliza imekuwaje. Wakenya hawa ndio waliomruhusu Jomo Kenyatta ametoka gerezani baada ya kukaa Lodwar na Lokitaung kule Turkana kwa miaka 7. Alivyotoka tu gerezani akawa rais, ndani ya miaka michache sana yeye na familia yake wamekuwa ndio wamiliki wa Kenya, ndio familia tajiri kuliko familia nyingine yote katika Kenya, kwa sababu tu alikuwa rais. Na baadaye Moi na familia yake also, yani Kenya inamilikiwa na familia chache sana, na hao wanaoimiliki Kenya hao the founding fathers wa hizo families, they were presidents or senior public officials. Kwa hiyo tusifikirie kwamba sisi ni watu wahovyo kuliko watu wengine wote. Ni vizuri tukaangalia what is it ambayo inawafanya wengine waweze kuprotest na sisi inaelekea, na huu inahitaji mjadala actually. Kwa nini sisi inaelekea tuko tayari kusubmit kwa mambo ya kijinga kama haya tunayotendewa? Fikra yangu iko hivi: katika jamii yoyote ya kisasa huwa kuna watu wanaoitwa opinion makers, wale ambao wakisema wanasikika, ni viongozi hata kama si wa chama au sio wa serikali au wa nini, lakini ni watu ambao ni leaders, they are respected, opinion yao ina matter. Wanaweza wakawa ni wanataaluma, wanasheria, waandishi wa habari, wanahistoria, wanataaluma wote wale. Wanaweza wakawa viongozi wa business leaders, wanaweza wakawa artists, wanaweza wakawa writers, wanaweza wakawa novelists, wanaweza wakawa ni watu ambao wanaweza wakawa political leaders vile vile. Kwa kila jamii ina opinion leaders wake, na hawa opinion leaders ndio mara nyingi ambao huwa wanaongoza mamilioni ya watu wengine. Ni mara chache kukuta watu hawajiongozi wenyewe, wanaongozwa. Unahitaji a certain cadre ya leadership, leadership in its widest sense kama nilivyoisema. Sasa kama una leadership ambayo inajielewa, inayoelewa position yake katika jamii, inayoelewa wajibu wake wa kuprovide leadership kwa masses, then unakuwa na possibility ya kuamsha watu wengine wote na kuwaelekeza cha kufanya, kuwaelekeza kupambana. Haki huwa zinapiganiwa. Hakuna haki inayokuja bila kutolewa jasho na sometimes bila kutolewa damu. Haijawahi kutokea na haitakaa itokee.
Haki haiteremki kutoka mbinguni, inapiganiwa. Sasa ni kiasi gani una leadership katika hiyo niliyoisema, in its widest sense, una leadership ya kuweza kuongoza hawa mamilioni ambao hawawezi wakajiongoza kwa sababu mbalimbali. That is where I think tatizo letu liliko kama Watanzania. Jamii yetu ambayo inatazamiwa kutoa leadership, hiyo jamii inayopenda kujiita ya wasomi. Nikisema wasomi sina maana walioko chuo kikuu wanaofundisha chuo kikuu, nina maana hiyo niliyoisema ya opinion leaders. Wawe ni viongozi wa kidini, wawe ni viongozi wa kijamii, wawe ni writers, wawe ni lawyers, wawe ni doctors. Jamii yetu hiyo jamii ya wanaotazamiwa kutoa leadership ndio ambayo imekuwa iko nyuma ukilinganisha na jamii zinazotoa leadership katika nchi zingine. Unawasikia watu humu wakisema kwa ujasiri kabisa kwamba wao hawako kwenye vyama, sio mwanachama wa CCM, si wa Chadema, si wa nini, ila yeye ni mwanaharakati. Ukimuuliza unafanyia harakati zako wapi, unapigana, unapambana na nani, una watu wangapi nyuma yako, what have you done zaidi ya kujiita mwanaharakati? Na kujiita ni rahisi. Hawezi wakakwambia chochote. Umepinga wapi ukandamizaji? Umejiingiza katika hatari wapi? Kwa sababu providing leadership siku zote ni kitendo cha hatari. You assume danger. Sasa hiyo ndio inayoona mimi ni shida yetu. Tuna class ambayo inatakiwa itoe leadership ambayo either imeshindwa kutoa leadership au imetoa leadership hafifu sana. Nikisikia watu wanasema wao sio wanasiasa, I say ndio maana mnatawaliwa na wajinga, kwa sababu mmeachia kitu muhimu kuliko yote katika jamii, politics. Politics ni muhimu kuliko kitu kingine katika jamii, because that is what makes or breaks nations and communities. Ukiachia politics makanjanja, unalalamika nini mkiambiwa hamieni Burundi? Mnalalamika nini mkiambiwa mtalipa tu mpende msipende? Mnalalamika nini mkiambiwa tutanunua ndege tu hata kama mtakula majani? Mnalalamika nini mkitukanwa kama ambavyo mnatukanwa? Kwa sababu mnasema nyie sio wanasiasa, nyie hamtaki kujiingiza kwenye siasa. Siasa mmewaachia wababaishaji. Kiachia siasa wababaishaji, please keep your peace. Funga mdomo, lipa tozo, kwa sababu umeacha yale mambo muhimu kabisa katika jamii, mewaachia wanaoleta tozo. So you should not complain. Kwa hiyo nirudi kwenye mada. We are not a nation of fools. Sisi sio taifa la wapumbavu. We have our fair share ya wapumbavu kama ambavyo nchi nyingine yoyote ina its fair share ya wapumbavu na ya werevu na ya wanini. Tuulizane sisi ambao tunajiona tunaelewa, tumemuongoza nani? Tumemuonyesha nani njia? Tumeorganize kiasi gani? We love complaining. We love agonizing. We deprecate organizing. Tunadharau organizing, kuunganisha watu katika makundi, katika vyama, katika mashirika ya kijamii, Hayo hatuyataki kwa sababu sisi ni wanaharakati, lakini we love agonizing. Agonizing is not going to take us anywhere. We have to stop agonizing. We have to start organizing. We have to start providing leadership. Kuna possibilities kubwa sana katika nchi yetu, na mimi nasema hivi kwa sababu nina umri wa kutosha, nimeona mabadiliko mengi sana. Watanzania wana potential kubwa sana. Ukiangalia tu nani, mara nyingi hatuchunguzi sana hizi chaguzi kwa sababu zimekuwa za kijambazi miaka yote, but we don't really take a closer look at what we have been doing katika hizi chaguzi. Ukiziangalia more carefully unashangaa inawezekanaje Watanzania hawa katika mazingira magumu haya ya kutokuwa na leadership inayojielewa, ya kutokuwa na professionals wanaojielewa, ya kutokuwa na watu ambao jamii zingine zinawaangalia kama leaders. Inawezekanaje hawa watu in spite of all these problems bado wameweza kuonyesha sauti zao za kutokubaliana mambo wanayoyafanyiwa every now and then? Kuna potential kubwa sana, lakini hiyo potential has to be realized. Na ili iwe realized, ili tuache kudharauliwa na hawa kina Mwigulu, lazima sisi tuache kulalamika, tuanze kujiuliza, hivi sisi ni watu, ni wasomi wa aina gani? Sisi ni viongozi wa kijamii wa aina gani ambao tunapenda kulalamikia baa, tunapenda kulalamikia kwenye mahali ambapo you will not move a single grain of sand. Kwa nini we don't take initiative ya kuunganisha watu? Kwanza na wachache, and then watakuwa wengi. It normally starts nini? Kidogo kidogo. Hakuna mass movement inayoanza na watu 10,000. Mass movement zinaanza na watu wawili, watatu, you persevere, you keep nini, and then unashangaa wanakuwa maelfu, wanakuwa mamia ya maelfu, wanakuwa mamilioni. It takes a lot of organizing effort. It takes a lot of humility. It takes a lot of patience, kwa sababu watu wanahitaji kuongozwa patiently, kuelezwa what is going on, what they should do. Haifanyiki kwa nini kwa siku moja. Kwa hiyo tuache haya maneno kwamba mimi sio mwanasiasa. Kama sio mwanasiasa, then kafanye shughuli zingine, acha kulalamika mambo yanayofanywa na wanasiasa. Kama unaona kwamba siasa ni mchezo mchafu na wewe ni mtu msafi, please achana na consequences za politics, kwa sababu huwezi ukalalamika mambo yanayofanywa na wanasiasa halafu unasema wewe hutaki kujihusisha na politics. That is nonsense. Yeah. Let's provide leadership. Tutimize wajibu wetu. To organize watu. Tuache kulalamika tu. Naomba nimalizie hapo.